Serikali imesema ndege aina ya Airbus A220 ya shirika la ndege la Tanzania ATCL iliyokuwa ikishikiliwa na nchini Uholanzi kwa takriban mwaka mmoja na nusu imeachiwa na kurejea nchini Tanzania. Leo niko hapa kuwapa habari njema. Siku chache zilizopita iliyojumuisha kuna ndege yetu tulikuwa na kesi nchini Uholanzi ilikamatwa. Ilikuwa chini ya mikono ya sheria. Bahati nzuri tumefanya mazungumzo na jambo limekwenda vizuri, ndege yetu imerudi nchini na iko Tanzania, alisema msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alipozungumza na waandishi wa habari. Alisema ndege hiyo kwa sasa imo kwenye mchakato ili ianze shughuli zake. Chuma kimerejea, kiko Tanzania, tunaendelea kukiimarisha shirika letu, mambo yetu yatakuwa yanaendelea kuwa mazuri, aliongeza kusema Msigwa. Alizungumza masuala mbalimbali ikiwemo miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo tofauti nchini. Tunataka kuboresha shirika la ndege. Tunafahamu tumepokea ndege ya mizigo na habari njema, na imeanza safari zake za kusafirisha mizigo Dubai na itakwenda Marekani. Tuna ndege zetu nyingine tatu ambazo zitakuja mwishoni mwa mwaka huu na mapema mwakani. Disemba mosi 2022, taarifa ziliripoti taarifa serikali ikawatoa hofu wa Tanzania kuhusu kushikiliwa kwa ndege hiyo, ikisema haiwezi kutaifishwa kutokana na rufaa ya kesi iliyokuwa ikiendesha katika kituo cha kimataifa cha usuluhishi wa migogoro ya uwekezaji ICSID. Baadhi ya vyombo vya habari kimataifa wakati huo viliripoti kuhusu mwekezaji wa Sweden aliyeshinda tuzo ya dola 165 milioni dhidi ya Tanzania na kuishawishi mahakama ya Uholanzi kushikilia ndege hiyo kama kigezo cha kushinikiza malipo yake licha ya kutopata uhalali wa ICSID. Akizungumzia swala hilo kwa nyakati tofauti na wakati huo mwanasheria mkuu wa serikali Dr. Eliezer Feleshi alikiri mwekezaji huyo kushinda tuzo hiyo na ndege kushikiliwa. Kituo hicho cha ICSID chini ya majaji watatu Christopher Greenwood, Stanimir Alexandrov na Funke Adekoya kilitoa tuzo kwa niaba ya kampuni ya Eco Energy kwa kuamuru Tanzania kulipa kiasi hicho cha fedha Aprili mwaka jana. Kwa mujibu wa taarifa zilizonukuliwa katika mashirika ya kimataifa, ndege hiyo ilikuwa uwanja wa ndege wa Maastricht nchini humo tangu Januari mwaka jana kwa madai ya hitilafu za kiufundi katika injini yake. Na ni kweli kwamba walienda katika mahakama ya nchini Uholanzi baada ya sisi kufanikiwa kubishana na ICSID ili kusitisha utekelezaji, lakini kila kitu kiko chini ya udhibiti, alisema Dr. Feleshi. Alisema serikali ilikata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama ya Uholanzi na kwamba haiwezi kueleza mengi juu ya swala hilo. Kiini cha mgogoro, mambo yalikuwaje? Septemba 20 mwaka 2017, gazeti moja liliripoti kuhusu uamuzi wa Eco Energy Group kuwasilisha madai ya usuluhishi ya dola milioni 500 dhidi ya serikali juu ya uamuzi wake wa kufuata umiliki wa ardhi ya mradi wa sukari mjini Bagamoyo. Kamishna wa ardhi alieleza kampuni ya Eco Energy Group Novemba 2017 kuwa serikali iliazimia kufuta hati miliki ya hekta 20,400 na kuweka jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uamuzi huo ulichagizwa na madai ya Eco Energy inayomilikiwa na raia 18 wa Sweden na viongozi wa biashara kuwasilisha madai yake ICSID mwaka 2017 chini ya mkataba wa uwekezaji baina ya Sweden na Tanzania, ikilalamika uamuzi wa serikali kuvunja mkataba wa kuendeleza mradi wa Miwa Bagamoyo. Mradi huo ulikusudiwa kuzalisha sukari kwa ajili ya kuuza nje ya nchi pamoja na kemikali ya ethanol kwa ajili ya matumizi ya kuzalisha umeme. Mwekezaji alilalamika pia serikali kutoanzisha udhibiti mpya wa sekta ya sukari na kutoa ardhi bila kazi. TAKUKURU kupigwa jeki. Katika hatua nyingine, Msigwa alisema serikali imepanga kuongeza ajira mpya za maofisa 800 katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Alisema watasambazwa kwenye maeneo mbalimbali ili kukabiliana na vitendo vya rushwa katika miradi ikiwemo kimkakati. Alisema bado kumekuwa na ubadhirifu katika miradi mingi nchini na ili kudhibiti wamejipanga kuongeza watumishi wapya. Panga kuongeza.